Hi everyone, leo nitaelekeza jinsi ya kuactivate Windows 10. Ukiangalia katika skrini yangu hapa upande wa kulia kwa chini kuna maneno yameandikwa activate window. Hii ina maana kibali cha window ambacho nilikuwa natumia kime expire. Kwa hiyo inabidi ni activate window yangu. Sasa ili uweze kuactivate window lazima uwe na activator tool. Tool ambayo natumiaga mimi ni hii hapa, inaitwa KMS Quick Install au Window Activator. Hii application mara nyingi huwa inakuwa zipped. Ukiacha ikiwa wazi tu, yani faili lake likiwa wazi tu, linaweza likaliwa muda wote na virus. Hivyo kabla ya kuanza kuinstall hii application na kuactivate window, lazima uhakikishe kuwa Window Defender ya kompyuta yako imezimwa ili setup yako isiweze kuliwa. Kwa hiyo una navigate moja kwa moja unaenda kuitafuta Window Defender ilipo. Okay, ikisha kuja hapo Window Defender utaifungua. Ukishaifungua utakuja hapa umeandika Virus and Threat Protection. Kisha utakuja sehemu ambapo umeandika Manage Settings, yani sehemu ya Virus and Threat Protection, utakuja uta manage settings. Ukija hapa utaangalia option ya kwanza hii hapa imeandikwa Real Time Protection. Utaangalia kama iko on, kama iko on utaizima. Sasa ya kwangu nilikuwa tayari nimeshaizima, nimeweka off. Kwa hiyo utakuja utaizima hii hapa. Lakini pia unaweza pia ukaja ukazima na cloud protection. Okay. Baada ya hapo unakuja kwenye faili lako la settings, unakuja una double click. Kwa sababu ilikuwa zipped lazima nili unzip. Kwa hiyo nitakuja nita extract kwenye same directory. Kwa hiyo nikija hapa nitaikuta faili langu hili hapa. Naweza nikalichukua nikaliweka hapa kwa ujirani zaidi. Kwa hiyo hapa ilikuwa zipped, hapa nime unzip. Utafungua ndani utakuta setup. Kwenye kidude hiki cha kwanza cha kimeandikwa setup ndicho utakachotumia kwa ajili ya kufanya installation. Basi uta double click. Okay, ukishafika hapa utapiga next. Utakuja uta accept the agreement, uta click next mpaka mwisho. Utaisubiria kidogo ili uweze kumaliza installation. Wakati huo maandishi yetu hapa chini bado yapo yanaonekana. Activate window bado inaonekana. Okay, unaona maandishi yetu tayari yamekwisha ondoka, ina maana window yetu imekuwa activated tayari. Kwa hiyo ukishafikia hatua hiyo utaisubiri kidogo, afu kisha utafunga hii window. Okay, window yetu imeshajifunga. Basi mpaka kufikia hapo window yako itakuwa tayari iko activated pamoja na Microsoft account, vyote kwa pamoja vitakuwa activated. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau ku like, kushare video hii, kucomment, lakini pia kusubscribe hii channel ili usiweze kupitwa na video nyingi zaidi ambazo nitaendelea kuzitoa. Karibuni.